Maana lengo letu ni kwa haraka sana kuweza kumpeleka kwenye mamlaka za tiba. Mheshimiwa mgeni rasmi, taarifa zinazonifikia kwamba pia kulingana na eneo lile pale na hali yake inaonekana kwamba hewa si nzuri, kuna ufinyu wa hewa, hivyo askari wetu atatumia BA kumpa hewa ili kumsaidia aweze kufika chini kwenye hewa safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyoongea kwamba hizi kamba wanazofunga si kamba za kawaida, zina uwezo wa kuhimili uzito wa tani 3. Kwa hivyo tukiangalia kabisa majeruhi wetu hajafika uzito huo na watamtoa vizuri na salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, unamuona kamanda wetu anaendelea kuhimiza usalama kwanza, maana cha kwanza katika kazi zetu ni usalama kwanza, na ndio maana anaendelea kuhimiza vijana wake wafanye kazi kwa usalama ili victim aweze kufika chini salama. Hatuhitaji kumuongezea majeruhi maumivu zaidi ya yale aliyopata. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nifafanue kuhusu, nimeongelea kuhusu SCBA. SCBA kirefu chake ni Self Contained Breathing Apparatus, hii ambayo iko mle, ambao askari wetu tayari ameshaivaa, na ile maana yake inajazwa hewa hii ya kawaida, isipokuwa tu hewa iliyo mle imeondolewa uchafu wote, ni hewa kavu lakini ni baridi. Ile chupa aliyovaa hata akiingia kwenye joto la aina gani, hewa ichemke. Mheshimiwa mgeni rasmi, timu ya chini inakaza kamba ya kwanza ili iweze kuweka sawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kamba za kupita ili kuweza kutoa zinatumika kamba mbili, na kamba ya tatu inakuwa ni kamba ya kurelease. Kwa hapo amefunga kamba ya kwanza ni njia ya mgonjwa, kamba ya pili itakuwa njia ya mwokoaji, kamba ya tatu itakuwa ni ya kurelease machela kuja naye chini. Kamba hizo zinaandaliwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ili aweze kumpokea mgonjwa na kushuka naye.
Hakika usalama mgonjwa. Namba 3. Namba 1, usalama wako. Okay?
Mheshimiwa mgeni rasmi, kamanda wa timu ya maokozi anaendelea kusisitiza usalama ili majeruhi wetu aweze kufika chini akiwa salama salmini.
Namba 3, usalama mgonjwa. Right position.
Mheshimiwa mgeni rasmi, majeruhi anapelekwa kwenye njia ya kushushwa chini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tayari wanamweka mgonjwa kwenye njia salama ambao anaita main line, na atakuja naye chini akiwa salama.
Namba 3, hakiki usalama wa mgonjwa na mwokoaji.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kamanda anaendelea kusisitiza usalama. Tayari askari atakayeshuka naye amejiandaa na ameshampokea, na tayari pale Mheshimiwa mgeni rasmi wameshampa hewa kutoka kwa mtungi aliyobeba askari mwokoaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kamanda anatoa amri tayari ya kuanza kumshusha mgonjwa, tayari anaanza kushushwa taratibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kulingana na mgonjwa atateremshwa taratibu ili asije akapata mshtuko. Anageuka naye pale ili mgonjwa aweze kumtanguliza huku akimwangalia.
Paramedic stand by.
Paramedic wako standby kwa ajili ya kumchukua. Mheshimiwa mgeni rasmi, ambulance inasogea pale, ishapata taarifa kwamba kuna mgonjwa, kuna majeruhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kamanda anaendelea kurudia, amefika chini na tayari wamempokea.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wanatoa ile hewa aliyokuwa anampa kwa sababu wamefika chini ambapo tayari kuna hewa safi na salama.
Kamba kwa ajili ya askari. Okay, line. Line.
Ambulance iko tayari pale, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanampeleka majeruhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, bahati mbaya nimepata taarifa kwamba katika askari wetu waliopanda kwenda kuokoa majeruhi, mmoja katika purukushani za kuokoa majeruhi ameteguka mguu. Wanaona si vyema mwenzao akapita kwenye eneo ambalo ni hatarishi, hivyo na yeye watamshusha kwa kupitia kamba. Askari aliyeenda kuokoa kwa bahati mbaya na yeye akapata majeruhi, kwa hiyo anashushwa na mwenzake kuja chini moja kwa moja. Kamanda akiendelea kusisitiza usalama na kumshusha taratibu huku akishuka. Mheshimiwa mgeni rasmi, taratibu anafikishwa pia yule askari majeruhi pale chini tayari kwa kuokolewa na kupelekwa kwa wenzake. Naona wenzake tayari wameshuka.
Asante, makofi mengi sana, nashukuru. Zoezi limekwenda vizuri.
Kuchelewesha, maana lengo letu ni kwa haraka sana kuweza kumpeleka kwenye mamlaka za tiba. Mheshimiwa mgeni rasmi, taarifa zinazonifikia kwamba pia kulingana na eneo lile pale na hali yake inaonekana kwamba hewa si nzuri, kuna ufinyu wa hewa, hivyo askari wetu atatumia BA kumpa hewa ili kumsaidia aweze kufika chini kwenye hewa safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyoongea kwamba hizi kamba wanazofunga si kamba za kawaida, zina uwezo wa kuhimili uzito wa tani 3. Kwa hivyo tukiangalia kabisa majeruhi wetu hajafika uzito huo na watamtoa vizuri na salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamuona kamanda wetu anaendelea kuhimiza usalama kwanza, maana cha kwanza katika kazi zetu ni usalama kwanza, na ndio maana anaendelea kuhimiza vijana wake wafanye kazi kwa usalama ili victim aweze kufika chini salama. Hatuhitaji kumuongezea majeruhi maumivu zaidi ya yale aliyoyapata. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nifafanue kuhusu niliongelea kuhusu SCBA. SCBA kirefu chake ni Self Contained Breathing Apparatus, hii ambayo iko mle, ambao askari wetu tayari ameshaivaa, na ile maana yake inajazwa hewa hii ya kawaida, isipokuwa tu hewa ile mle imeondolewa uchafu wote, ni hewa kavu lakini ni baridi. Ile chupa aliyovaa hata akiingia kwenye joto la aina gani, hewa haichemki. Mheshimiwa mgeni rasmi, timu ya chini inakaza kamba ya kwanza ili iweze kuweka sawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kamba za kupita ili kuweza kutoa zinatumika kamba mbili, na kamba ya tatu inakuwa ni kamba ya kurilizi. Kwa hapa amefunga kamba ya kwanza ni njia ya mgonjwa, kamba ya pili itakuwa njia ya mwokoaji, kamba ya tatu itakuwa ni ya kurilizi machela kuja naye chini. Kamba hizo zinaandaliwa, Mheshimiwa mgeni rasmi.